Kama kawaida, Mungu hajawahi kutuangusha.
Shalom shalom. Siku zote mlolitaka limekuwa.
Ya. Kama kawaida mchungaji akizungumza lazima litokee. Kama sasa hivi naogopa hata kusema.
Unaogopa nini mchungaji?
Jana wamenichokoza wenyewe. Mimi huwa sitaki kuzungumza mambo ya Yanga kwamba anaenda au haendi. Oh, wewe kila siku unasema Yanga na si na nini na nini. Safari tunaenda wakanisifia pale, wakaniambia ni mchungaji wa ng'ombe, maneno kwa nikamwambia sasa kwa sababu mmesema leo hamwendi. Hiyo mchana hiyo. Nikamwambia leo hamwendi. Bahati mbaya ndio hivyo wakwenda.
Hakwenda.
Hawakwenda.
Unajisikiaje sasa ndugu yako hajaenda?
Nimejisikia raha sana. Endapo Yanga angeenda angenisumbua hasa kwa maneno. Mbaya zaidi wangetuacha kwenye renki. Wangetushusha kwenye renki. Kwa hiyo wangepanda wao. Bahati mbaya au bahati nzuri wamebaki pale pale. Pia watu sasa.
Hali ingekuwa mbaya.
Sana sana sana.
Kwa kuondoka kwa Young Africans wewe umefurahia. Wamekwama wapi msimu huu?
Kichwa angusha Yanga ndio lile nilikuwa naambia. Yanga walihitaji kupata reshuffle wachezaji wapya. Wachezaji walio wengi ni wale wale. Ukiangalia kama kina Pacome kwa kitu kipya. Yaani narudia yale yale. Mtu kama Kibu nani, mtu kama yule toka Azam.
Nani?
Nani?
Muda.
Yule enda kuombewa. Mwana mfalme.
Dube.
Yeah. Sasa Dube atakuja kukupa kitu kipya tena. Azizi atakupa kitu kipya tena. Chama atakupa kitu kipya tena. Hawawezi. Lazima upate watu wa aina Mzize kama sita. Ndio Yanga itaklik. Zaidi hapo itabaki lawama.
Tabakia lawama.
Yeah. Wewe huwezi ukacheza Benjamin Mkapa pale ukashindwa kupata matokeo, utashindwaje? Mechi ya maamuzi ushindwaje kupata? Pata hata penalty hata mchongo umeshindwa. Maana yake kuna shida. Shida kubwa yuko nani? Shida kubwa yuko kwa viongozi. Ila wanajifichia kwa kocha, ila shida kubwa ya Yanga Afrika iko ndani ya viongozi. Viongozi wa Yanga Afrika ndio wanaouza wale washabiki wa Yanga.
Ah.
Wanawauzaje mchungaji?
Dirisha dogo hili limekuja, dirisha dogo. Sajili basi unaacha kina Chama. Chama atakupa nini? Chama ni sana mtu katumika, anakuja kwako hana jipya tena. Ndio kilichotokea. Chama atakusaidia kitu gani? Au Abuye akusaidie. Kacheza na Kagere atakusaidia nini?
Huoni mchango wao.
Wale umri umeenda, hawana jipya tena. Tafuta vijana wadogo kama kina Jean Charles Ahoua. Tafuta kina kama kina Kajefa. Wanakuja kukupa kitu kipya. Watu wenye energy mpya. Wale hawana energy washatumika mno. Kwa hiyo hawezi kukupa kitu kipya. Kwa hiyo Yanga Afrika natamani waendelee hivi hivi. Najua ata struggle hata ubingwa wa ligi watachukua. Kwa hali inavyoendelea hivi. Mimi nikwambie kitu kimoja. Mpaka inafika Aprili hapa, Simba Sports Club itakuwa ishiriki barani Afrika.
Mpaka mwezi wa 4.
Yeah. Na ukumbuke Simba kwenye mashindano yao kila mechi kascore goli.
Mchungaji, umeona nini wewe kwa Simba?
Narudia tena, mashindano haya ya shirikisho, pamoja na kusema eti Simba timu yao ni ngeni, ina wachezaji wapya, ina kocha mpya, lakini kila mechi aliyocheza, hayo ni maendeleo makubwa sana. Kila mechi Simba kascore mechi, kascore goli, mechi zote za kimataifa.
Ndio.
Maana yake nini? Simba wana timu bora. Na niliwaambieni huyu Fadlu mpaka inafika hapa Aprili au Mei, Simba itakuwa ishikiki.
Mmeona mmefanya maboresho ndani ya kikosi chenu. Simba hivi sasa inafanya vizuri zaidi ndani ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia katika michuano ya Afrika. Unaweza kusema hivi sasa Simba imejipata.
Imejipata kwanza, tulikuwa tunamtafuta mtu kama Elia, mtu ambaye anaweza kupunguza watu wawili watatu, tunaye. Ukimpata mtu kama Kibu Dennis, alafu ukampata mtu kama Ateba, alafu katikati ukampata mtu kama Ngoma karudi kwenye ujana ule, wakati yuko Steve Vita ndio karudi vile. Hapa nyuma kama Kabila Kagoma, simuona shule anayoifanya. Alafu angalia nje kuna kina Kajefa. Bado kina Hamza wapo. Ni timu ambayo imeenea, ambayo Simba Sports Club ina vikosi hivi. Kuna kikosi kinaanza mwalimu akaamua leo kianze hiki, kesho kianze hiki hapa. Haya, angalia tu kwa makipa. Makipa wote, kipa wa Guinea, kipa wa Tanzania na msaidizi wa kipa wa Tanzania. Wao bado hujanielewa.
Kuna kipa
Yaani kuna kipa wa Tanzania, alafu kuna kipa wa Guinea, alafu kuna kipa msaidizi wa Tanzania. Hawa wote ni timu.
watatu
Unafanyaje hapo? Mpaka urushe nini? Urushe taulo wadake ili mechi iendelee.
leo.
Ngoja kwanza upate vitu. Hiyo namba mbili.
Nipe elimu.
Hiyo namba mbili. Kuna mtu anaitwa Valentine. Na umekumwona kwa jirani hapo? Jirani jana umekumwona? Mtoto mdogo yule ana miaka 15. Ile tu alimuongeza miaka ili acheze ligi. Mtoto mdogo kinda miaka 15. Miaka 15 yule anasema na miaka 18. Yule ni 15. Nani huyo? Valentine Nouma. Yana miaka 15 ila wamemuongezea muda ili acheze ligi. Kinda kabisa mtoto mdogo. Sasa angalia akicheza. Je, una mashaka tena sasa hivi? Una mashaka ndani ya Simba. Huyo ni nani? Au huyu Shabalala. Sasa ile namba na watu hawa, yani maana yake na vikosi viwili.
Tunaenda mpaka mtaelewa tu. Kuna mtu anaitwa Kasharaba, sijui anamuita Kasharaba.
Mdogo mdogo.
Refu ile yenye rasta lile. Acheze yule, acheze Abdurazak au acheze Abdurazak Hamza.
Shamu.
Wewe utamuona ni anze.
Vipi shefu ndo
Tulia kwanza, ndio Simba nakuhadisia inaenda taratibu kaka.
mdogo mdogo.
Una haraka gani? Una haraka gani? Nimekuanzia kuanzia upande wa kipa. Upande wa halafu tuna kipa msaidizi wa Tanzania. Wewe unanielewa lakini. Kwa hiyo kocha wa Simba anapata wakati mgumu.
Nakuelewa.
Anarusha taulo kwenye vyumba. Akidaka nani si mrefu. Pimping.
Anaiwai.
Akidaka mpaka aanze mechi. Si unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Shabalala na yule wote wafupi. Shabalala yeye si mwepesi, anapenya anadaka taulo anaanza mechi. Maana yoyote anaanza mechi una wasaka naye. Haya upande wa ufungaji. Wewe ndio unaamua sasa mpange nani.
Mchungaji, beki umeluka Shemaloni Fondo.
Je, tumpange? Ngoja tunaenda huko. Una haraka gani?
Ah.
Je, tuende na Ateba, Messi wa Afrika? Kwanza kabla sijamaliza, kuna kitu hapa nimekumbuka.
Huku na mbele wanatuchanganya.
Nakumbuka nini mchungaji?
Ndio timu pekee yake barani Afrika kila mechi imescore goli.
Ndio.
Mechi zote imescore goli. Mechi zote imescore goli. Mpaka inafika Aprili hapa Simba itakuwa ishikiki barani Afrika. Nisikilize maneno yangu mimi. Maana ina MVP wa nchi zote za Afrika.
Unasema utaje.
Nikutajie, utavumilia. Cote d'Ivoire. Sio unaelewa? Anakwenda wapi? Anatoka wapi? Cote d'Ivoire. Anaitwa nani? Jean Charles Malizia.
Ahua.
Aseme au asema ha. Yaani kama Mchina wewe. Yaani unasema ha kama Mchina. Kwa mara ya kwanza ligi yetu ina Mchina ndani. Sasa yule bwana huyo kwenye ligi ya ndani na kuhesabia vitu uende navyo. Kwenye ligi ya ndani ana magoli mangapi? Ana magoli 7 si 6 na assist za kumwaga. Mechi za kimataifa na magoli mawili. Yaani katika renki kwa sababu anaongoza na magoli 3. Anayefuatiwa kwetu Simba Sports Club from Tanzania. Hii ndio Simba nakwambia mpaka inafika Aprili watu watashikana mashati. Unajua kitu kilichofanya Mo katusi wachezaji. Hatujakaa tunamshangaa Ateba anakuja. Hatujakaa kuna mwingine anakuja. Yaani Mo sasa hivi kaamua mnamtaka nani huyo nenda. Huyo nenda. Juzi kocha akasema stop. Usilete mwingine. Wanatosha.
Kisha
Maana shida yetu kubwa tulikuwa tumpate mtu kama nani? Kama nani? Elia Mpanzu ambaye ana uwezo akapunguza watu wawili watatu. Tumeshampata. Kwa akianza huko akaanza Kibu.
Wanasema Mpanzu mpaka sasa haja-assist wala hajafunga mechi 5.
Nikwambie kitu. Mechi ngapi kacheza? 5.
Mechi 5.
Majukumu ndani ya Simba. Simba bado kila mtu anacheza kwa majukumu. Huweni kucheza kama unavyotaka. Hili sio Yanga. Simba kila mtu anacheza kwa majukumu. Na ukiangalia magoli yote tuliyofungwa sisi ni ya kujifunga. Sasa uogopi hapo? Yaani magoli yote sisi tuliofungwa ni ya kujifunga. Ndio ugundua kwamba Simba wana malengo ya muda mrefu ya 2025, 26 mpaka 27. Tutachukua ubingwa back to back kutokana na wachezaji wote tulionao wana image ya kusababisha Simba ifanye vizuri.
Mchungaji, mchezo wa leo utakuwaje sasa?
Sasa hii ya leo sisi tunapiga mahesabu ya nusu.